Kwa kila sadaka unayotoa mahali, kama unamtolea mtu, huyo unayemtolea ataunganishwa na madhabahu ambayo wewe unataka akae. Ukiwa unafanya biashara labda kwa mfano, alafu una wateja wako unawafahamu, unapochukua fungu la 10 la biashara yako, unapoleta kanisani kama sadaka, usiilete tu sema fungu la 10 la sadaka. Chukua hiyo fungu la 10 alafu waombee na wateja wako kwa fungu hili la 10, na waunganisha wateja wangu na madhabahu yangu. Maana yake nini? Hawataenda kununua sehemu nyingine, watarudi hapa. Ndio maana wewe unajikuta unatoka mbali unakuja mjini kuja kununua kitu ambacho hata kule kwenu kipo, na lazima uende kwenye duka fulani, ndio ulipozoea kwenda. Ndio mimi nimezoeaga hapa, lazima niende hapa, kwa sababu yule mtu anapopeleka sadaka zake kwa miungu yake, kwa Mungu wake, anawapelekaga na nyie. Yaani nyie mnatolewaga sadaka mahali. Wakati mwingine unafanya biashara kubwa kubwa tu, halafu unachukua zile biashara, amekuja mteja ambaye ana hela nyingi, kanunua kitu kwa gharama kubwa, labda kanunua kitu cha 400,000, labda 10% ya 400,000 40,000, si ndio? Kama ni mteja wa siku zote na unataka kumshikilia hapo hapo, mchukue hiyo 10% ya hiyo 400,000, peleka kwenye madhabahu. Ukiipeleka kwenye madhabahu, huyu mtu kila akitaka kitu atakutafuta. Hana njia nyingine ya kwenda, hana sehemu nyingine pa kwenda. Ile madhabahu yako itakuwa inamuita, sababu umeshagundua huyu ni potential customer, yani huyu ni mteja ambaye sitaki kumpoteza. Analetea hapa mzigo labda wa 300,000, 400,000. Okay, sawa. Yaani wewe umekaa kwenye kaunta yako pale, ameshatoa hela kila kitu, amemaliza, ameondoka. Naomba nikuandikie risiti kama unazo risiti. Nitajie jina lako, unataja jina, anaandika. Pap. Shida yako sio kumwandikia risiti, shida yako upate jina lake. Unapoibeba ile fungu yako ya 10 ya hiyo hela aliyoiacha yeye, unaiweka na jina lake. Kwa ukienda kwenye madhabahu unamwambia Mungu, kwenye hii madhabahu ninaweka na ili jina la huyu mtu na sadaka aliyotoa. Ninaomba huyu mtu kuanzia leo maamuzi yoyote anayofanya kuhusiana na bidhaa hii, mie nikimwambia sina, ndo aende sehemu nyingine.